Basi asanteni tena wababu wa kivita na historia ya dunia. Asanteni tena wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Shukrani sana kwa ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam. Shukrani sana kwa ndugu yangu Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Shukrani zangu tena kwa ndugu yangu Shobo Mnyama kutoka Dar es Salaam, pamoja na Samson Elias Andrea, mkurugenzi huyu wa Electrical Contractor Company kutoka Mpanda, Tanzania, na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Lakini utakumbuka nimetoka kuzungumza juu ya kitendo ambacho taifa la Irani limekifanya kwa kuhamisha ama kupeleka ama kusafirisha makombola ya balastiki. Makombola ya balastiki ni kitendo ambacho kimewashangaza sana Umoja wa Ulaya, kimewashangaza sana pia na Marekani, kwa sababu hawakutegemea kama taifa la Irani lingeweza kusafirisha basi makombola ya ballistic kwenda kwa Vladimir Putin. Na unaambiwa yamekwenda mengi sana, yamekwenda mengi sana makombola ballistic ndani ya Urusi, makombola ambayo Urusi atakuwa anatumia basi dhidi ya taifa la Ukraine. Hii manake ni kwamba mbali na kwamba taifa la Irani lipo chini ya vikwazo vya kiuchumi, lakini bado taifa la Irani limeonyesha kwamba halijali vikwazo hivyo na bado limeendelea kufanya biashara ambayo ni kinyume na taratibu za Umoja wa Kimataifa. Lakini kifupi ni kwamba tu vikwazo vya kiuchumi ambavyo Irani imewekewa tangu mwaka 2012 mpaka hivi ninavyozungumza ni vikwazo ambavyo kwa asilimia kubwa vimeharibu sana uchumi basi wa Irani kwa asilimia kubwa. Na mwisho wa siku ni kwamba mtu pekee ambaye amekuwa akisimama kidete kuweza kuisaidia Irani sio mwingine, nazungumzia basi ni taifa la Urusi na taifa la China, ndio ambao wamekuwa wakisimama kidete kuweza kumsaidia basi Irani ili aweze basi kujikwamua kiuchumi, sababu kumbuka amekuwa yupo anatumikia vikwazo kwa kipindi kile. Lakini taarifa hizo ambazo zimesumbua sana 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 basi ni kitendo tu cha kwamba amepeleka makombola ballistic upande wa Urusi, na ni mengi, sio kawaida. Makombola hayo ambayo Marekani amelaani kitendo hicho, lakini pia vile vile sio tu Marekani peke yake, lakini pia vile vile hata Umoja wao umelaani kitendo hicho. Lakini pia vile vile hii inakuwa ni furaha kwa Urusi, ni furaha kwa Urusi kwa sababu makombola ballistic yanakwenda kumsaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya taifa la Ukraine. Lakini ukiachilia mbali hayo, Ukraine amelaani sana taifa la Irani, amelaumu sana taifa la Irani kuweza kumsaidia Urusi kwa kumpatia makombola ballistic. Ukraine amelaani sana na kitendo hicho kisababisha kwamba na sio tu kwamba amelaani Ukraine, ameonya taifa la Ukraine chini ya Volodymyr Zelensky, amemuonya Ayatollah Khamenei kwamba kama kweli kapeleka makombola ballistic ndani ya Urusi, basi ategemee basi malipizi ama ategemee kisasi muda wowote kwa hatua zake alizozifanya za kupeleka makombola ya ballistic huko nchini Urusi. Na utakumbuka kama nilivyokuwa nimekuambia ya kwamba Urusi pia mwenyewe pia alipeleka mifumo yake ya ulinzi ya S_400 na mifumo ya ulinzi ya S_500, na pia vile tukumbuka pia Irani aliomba asaidiwe ndege za kivita za MiG ama Miko yani underscore 34 ama Miko yani underscore 31. Lakini pia vile vile sawa kwamba Irani amekuwa akiipatia Urusi drones za kivita ambazo zimesaidia sana Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Kwa hiyo maana ni kwamba sasa makombora hayo ya ballistic ambayo makombora kidogo ambayo yanaogopwa sana na Umoja wa Ulaya na ni makombora masafa ya kati yamepelekwa nchini Urusi. Hii ni kikwazo kingine kwa upande wa Zelensky na kuweza kurudisha, kwa sababu Zelensky anaamini kwamba ipo siku ataweza kurudisha maeneo yake ambayo yamechukuliwa, kwa maana kwamba Zaporizhia iko chini ya Urusi mpaka hivi ninavyozungumza. Sehemu ya Zaporizhia iko chini ya Urusi, sio yote, lakini pia sehemu ya Kherson iko chini ya Urusi, lakini pia sio yote, na sehemu pia ya Donbass, sehemu kubwa ya Donbass iko upande wa Urusi, na sio yote, baki sehemu ndogo sana, sehemu ndogo sana ambayo Urusi bado hajakamilisha. Lakini ndio sasa hivi tunavyozungumza kwamba Urusi amekuwa na mafanikio makubwa sana, amekuwa akiongeza vijiji na miji tangu mwaka huu uanze, na hii Inampa mafanikio makubwa kwenda kukamilisha basi operation yake katika ukanda huo wa Donbas. So kumbuka lengo la kwanza kabisa la Vladimir Putin ni aweze kuifanya Donbas iwe upande wa Urusi, na alifanikiwa, lakini hakufanikiwa kuichukua Donbas yote. Akachukua na jimbo lingine la Kherson, lakini hakufanikiwa kuchukua jimbo la Kherson lote. Akachukua pia jimbo lingine la Zaporizhia pamoja na kinu cha nyuklia, kinu kikubwa cha pili kwa nyuklia barani Ulaya kipo nchini Ukraine, na kinu hiki cha nyuklia kimekuwa pia kikitumika kusambaza umeme barani Ulaya, pia kipo chini ya Urusi mpaka vinavyozungumza. Sasa Zelensky anaamini ya kwamba ipo siku anaweza akarudisha majimbo yake endapo tu atapewa msaada inavyotakiwa kutoka upande wa washirika wake, upande wa magharibi. Lakini makombora ambayo juzi tu aliyafanya Vladimir Putin huko nchini Ukraine katika mji wa Poltava, na ikasemekana na ikasadikika kwamba watu karibia 600 wameuawa, wengi wakitoka Sweden, wengine Denmark, wengine Ufaransa, wengine Uingereza, wengine Marekani. Kulikuwa na wanajeshi 700 wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine katika shule ya kijeshi ya Poltava wakati wa shambulio la kombora la Urusi inafanyika, amethibitisha mbunge wa Ukraine alimaarufu kama Bezugla. Bezugla amesema kwamba kulikuwa na wanajeshi 700 katika kituo cha wanajeshi huko Poltava kipindi Urusi anafanya mashambulizi yake katika mji huo, na inasemekana kwamba wanajeshi karibia 600 wameuawa na wengine wengi kubaki majeruhi wa kutisha. Lakini taarifa zingine ni kwamba The Times imeripoti makombora 200 ya balastiki aina ya Fatah _300 kutoka Irani tayari yamekwisha wasili huku Urusi. Kuna uwezekano mkubwa Irani anajaribu silaha zake Ukraine. Maana ni kwamba sasa Irani amegeuza Ukraine kuwa ni uwanja wa majaribio wa kuweza kujaribu silaha zake kuona zinafanyaje kazi. Kwa tayari hivi ninavyozungumza kwamba makombora ya ballistic kulingana na The Times yamekwisha wasili katika ardhi ya Urusi kuweza basi kumshughulikia Volodymyr Zelensky. Na taarifa ambazo zipo na taarifa ambazo kidogo zimewashtua Umoja wa Ulaya na zimewashangaza Umoja wa Ulaya kwamba inawezekana vipi, kwa sababu Irani ni nchi ambayo iko chini ya vikwazo na wametangaza kwamba wataweka vikwazo zaidi dhidi ya Irani na pamoja na Urusi kwa kitendo chao cha kuendelea kuuziana silaha ambazo zimepigwa marufuku kutumika katika ardhi ya Ukraine. Lakini ni kifupi ni kwamba ni waalike wote tu ambao wako tayari kujiunga na kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia ili wapate taarifa na maarifa, basi watapiga 0762155025. Masharti na vigezo yanapaswa kuzingatiwa. Ni 0762 15 25. Masharti na vigezo basi yanapaswa basi kuzingatiwa. Moja kwa moja WhatsApp nitakuunganisha na kundi la Babu la Kivita na Historia ya Dunia upate maarifa basi na taarifa. Sasa kifupi ni kwamba baada tu ya Irani kupeleka makombora hayo ya masafa ya kati ballistic missiles kutoka Irani, anaona tayari Urusi amepewa 200. Hatujui kombora moja thamani yake ni shilingi ngapi, nadhani kwenye bilioni 1 mpaka bilioni 2 mpaka bilioni 10 ndio makombora ambayo Iran anamiliki ya balastiki. Kombora moja bilioni 1 mpaka bilioni 10. Ila makombora ambayo Urusi anamiliki ni bilioni 28 mpaka bilioni 40. Vita ni gharama. Na utakumbuka pia nimekuwa nikiwaeleza kwamba Urusi anatumia karibia bilioni 700 mpaka trilioni 1 na bilioni 600 kwa siku moja katika operation yake nchini Ukraine. Vita ni uchumi. Kwa maana kwamba usipokuwa na uchumi imara basi usiingie vitani kwa sababu utapigwa kipigo kile ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Sasa taarifa zingine baada ya Irani kupeleka madude hayo nchini Urusi na Volodymyr Zelensky ama Zeleboy akaionya Irani ya kwamba Irani kama kweli imepeleka makombora hayo ya balastiki basi mabaya basi ategemee kisasi. Sasa tujajua kwamba Zelensky anamuonya Irani kama nani na Zelensky anapata wapi nguvu za kuweza kumuonya Irani. Hivi wa kumuonya mwenzake ni nani kati ya Irani na Ukraine? Nadhani Iran anatakiwa amuonye Ukraine, lakini Ukraine amemuonya Iran kwamba awe makini sana na kile ambacho anakifanya kwa kusambaza ballistic missiles ama makombora masafa marefu na masafa ya kati huko nchini Urusi. Sasa taarifa ni kwamba utakumbuka baada ya kichapo kile kuanzia tarehe 3, tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27, tarehe 28, makombora ambayo kipigo ambacho Ukraine alichezea kutoka kwa Urusi, na hii ni majibu baada ya Volodymyr Zelensky. Na taarifa zingine ni kwamba inasemekana wazi kwamba vikosi vya Ukraine wasipokuwa makini katika jimbo la Kursk, huenda wakazungukwa muda wowote ule, huenda wakazungukwa muda wowote ule, huenda jeshi la Urusi likavizunguka vikosi vya Ukraine muda wowote ule katika jimbo la Kursk, na hii itakuwa ndo kete ya mwisho ya Volodymyr Zelensky. Kumbuka pale tunazungumza tangu Zelensky avamie jimbo la Kursk, mwezi umekwisha isha, mwezi umeshaisha tangu Zelensky afanikiwe kuvamia jimbo la Kursk na kudai kwamba anayeshambulia Urusi ili kuihimiza Urusi kwenda kwenye meza ya mazungumzo na ili kuihimiza Urusi iweze kuyaachia majimbo ambayo inayashikilia kimabavu, majimbo ambayo sio ya Urusi kulingana na Volodymyr Zelensky. Sasa kumbuka Zelensky aliomba aondolewe vikwazo na Umoja wa Ulaya, aliomba aondolewe vikwazo na Marekani ili aweze kupata ruhusa ama kupata nguvu ya kuweza kutumia makombora yake ya masafa marefu dhidi ya Urusi. Zelensky amekuwa akiimba kila siku, amekuwa akiomba kila kukicha ya kwamba aondolewe vikwazo. Lakini taarifa zingine kwamba Ukraine yatoa onyo kwa Irani tarehe 7 ilikuwa Septemba 2024, yatoa tahadhari ya onyo kwa Irani endapo ni kweli kuwa Irani imetuma makombora ya balastiki kwa Urusi. Tunaionya rasmi Teherani kwamba ikiwa kweli wamehamisha, wamepeleka makombora huko, basi matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana. Maanake Ukraine anamuonya Irani kama kweli kapeleka makombora balistiki nchini Urusi, basi matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana. Kitaarifa zingine wanataka nikupe hapa ni kuhusiana na Urusi kulalamika maafisa wake wanaolinda mipakani kukamatwa. Nimekuwekea video kwenye kundi la Baba wa Kivita na historia. Taarifa kubwa kuliko zote ni hii hapa ambayo utakumbuka Zelensky amekuwa akiomba kwa kipindi kirefu, amekuwa akiomba asaidiwe, apewe makombora masafa marefu ama aondolewe vikwazo ama aruhusiwe kutumia makombora masafa marefu ambayo anayo dhidi ya Urusi. Amekuwa akiomba. Sasa majibu yamepatikana, ni kwamba baadhi ya mataifa ya Ulaya yamemruhusu Zelensky aweze kutumia makombora masafa marefu dhidi ya Urusi. Utakumbuka kuna siku moja Zelensky alishambulia Urusi kwa drones karibia 158, 158 na drones nyingi zililenga shabaha katika ardhi ya Urusi. Je, Zelensky akianza kutumia makombora masafa marefu na masafa ya kati katika ardhi ya Urusi, Urusi ataweza kupangua makombora hayo? Kazi ipo. Katika kikao cha wakuu wa nchi wa Marekani, Uingereza na Ufaransa na Ujerumani na Italia kilichofanyika tarehe 7 Septemba 2024, Uingereza na Ufaransa zimetoa ruhusa, sikiliza taarifa hii, zimetoa ruhusa kwa Ukraine kujilinda kwa kutumia makombora Storm Shadow. Storm Shadow ni Uingereza na makombora ya Scalp. Marekani imebaki na msimamo wake wa kutoruhusu Ukraine kuipiga Urusi kwa zaidi ya kilomita za mraba 200. Sasa Ukraine ameruhusiwa kwa mara ya kwanza kutumia makombora masafa marefu dhidi ya Urusi. Taarifa hizi zimetoka tarehe 7 mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Makombora ambayo Uingereza na Ufaransa na Ukraine wameruhusiwa kuyatumia dhidi ya Urusi sio kwamba ni tishio kwa Urusi, bali ni sababu nyingine tosha inayoweza kukuza mgogoro badala ya kupunguza mgogoro. Maana ni kwamba kwa kitendo cha Zelensky kuruhusiwa kutumia makombora masafa marefu katika ardhi ya Urusi, tutegemee kwamba vita vitakuwa vigumu zaidi na vitakuwa vya muda mrefu zaidi, kama ambavyo tumeshuhudia baadhi ya drones za Ukraine zikipenya mifumo ya ulinzi ya anga na kupiga mpaka miundombinu muhimu ndani ya Urusi. Storm Shadow ya Uingereza na Scalp ya Ufaransa sio rahisi kuweza kuzuiliwa ama sio rahisi kuweza kuzuiliwa na mifumo ya ulinzi ya Urusi katika ardhi yake, sababu janga la vita la Urusi na Ukraine inawaathiri moja kwa moja Ulaya kuliko Amerika. Swali jingine la msingi ni kwa nini Marekani bado inasita kutoa ruhusa kwa Ukraine kuipiga Urusi zaidi ya kilomita 200 ndani. Hii ni swala ambalo nadhani wadau Na wafuatiliaji wote wanaweza wakatoa maoni yao. Kwa nini mpaka sasa hivi Marekani amesita kuiruhusu Ukraine iweze kuishambulia Urusi umbali wa zaidi ya kilomita 200, lakini ndio Ufaransa na Uingereza wamemruhusu Zelensky atumie mifumo ya ulinzi kuweza kuishambulia Urusi ndani ya Urusi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Urusi, Ufaransa na Uingereza wao wapo katika hatari zaidi dhidi ya Urusi kuliko Marekani. Maana ni kwamba sasa mambo yamekuwa ni magumu kidogo na vita bado vina.